Nafikiri uwanja sio siri na sio tu kwa Simba. Yaani uwanja ujue ukiwa unaathiri hauathiri tu timu moja inayocheza, ni timu zote mbili. Mimi siamini kama kuna mchezaji katika ligi kuu ambaye apende kucheza kwa Mkapa, apende kucheza sijui Kaitaba, Chamazi, yaani katika uwanja mzuri. Siamini kama kuna mchezaji ataniambia mimi sitamani kucheza uwanja mzuri, niko tayari kumsikiliza. Lakini wachezaji wote wanatamani kucheza uwanja mzuri. Kwa hiyo haikuathiri Simba tu, iliathiri hata Polisi Tanzania vile vile, kwa sababu hata wao kuna maeneo walikuwa wanafika, unaona ile pasi akitaka kupiga au akidribble mpira unakuwa vibaya, especially Kasim Haruna, kuna muda unamuona ana dribble anataka kuingia ndani afu mpira unadunda dunda ule umeondoka zake.
Yeah.
Kwa hiyo umeathiri pande zote mbili, na huo ni ukweli. Mtu anaweza kusema ama kocha ana visingizio, ni kwa sababu tu labda mahali 50 naye hakuchagua kuongea. Pia naye angeweza kuongea, angesema uwanja watu wangembeza.
Kocha msaidizi pia amesema.
Si ndio ameongea ya anasema kocha mkuu yani mahali 50.
Malale 50 ya.
Yule aliongea ni kocha msaidizi Keto. Hata mahali 50 kwa sababu pia kuchagua kuongea. Naye angeongea tu angesema pia mahali 50 ana visi. In case kwa mfano polisi angepoteza mechi, alafu mahali 50 angesema labda uwanja bwana umetuathiri, watu wangeweza kumbeza. Lakini kwa sababu akaongea kocha wa Simba watu wanasema labda akatafuta excuse, lakini hili ni jambo ambalo lipo tu miaka mingi tu, ila ukweli ni kwamba haikuwa kwa Simba jinsi walivyocheza, nafikiri especially kwa dakika zote 90. Kipindi cha kwanza ndio ilikuwa hakuna ile spark kabisa. Yaani unaangalia afu unasema nani ambaye labda anaweza akafanya wengine wote wakaamka, kwa sababu kwa kumbukumbu zangu nzuri kwa dakika zote 90 nikianza kutafuta nyakati ambazo Metacha alikuwa mchezoni kweli kweli.
Haupati. Nikirejea kwa kauli yako ya nyuma, kuna siku ulisema, na sio mbali sana, hukumbuki mara ya mwisho Simba walishindwa kutengeneza nafasi nyingi. Walikuwa wakitengeneza nafasi nyingi sana katika mechi zilizopita, lakini katika hii ilikuwa ni tofauti.
Na katika hii zipo na kipindi cha kwanza nafikiri okay, faulo ya Bwali tunaweza kusema kajitengezee mwenyewe kwa sababu ni direct. Ile Metacha alifanya kazi nzuri sana. Moja ya chance ambayo nilikuwa naamini ilikuwa ni chance bora ni ya Kagere.
Ya Kagere.
Alichagua kupiga kwa baki kwa kisigino ambao mimi nilikuwa naamini ule mguu ungeweza kuzunguka kwenye mpira moja kwa moja bila kupiga baki na kuweza kufunga. Lakini unampa credit Metacha. Kama Metacha alikuwa angeenda pale aseme ajitanue, ajifanye awe mkubwa, ule mpira ungeweza kupita katikati ya miguu na ungeingia wavuni. Lakini alibana miguu kamgongo, ule mpira akaokota. Kwa hiyo naweza nikasema ile ilikuwa moja ya chance nzuri. Nyingine labda nikasema ilikuwa ni nusu chance labda kwa sababu haikuwa kichwa kizuri, ni kona iliyopigwa ambayo Mhilu alilazimisha kupiga kichwa.
Yeah.
Nafikiri ilikuwa ngumu sana kwa yeye kupiga kichwa chenye power kwa jinsi mpira ulivyoenda.
Ukamkuta tena Wawa.
Wawa na of course akikuwa kichwa chenye power. Naweza nikasema hizo ni chance, lakini kipindi cha pili najaribu kutafuta chance ambazo zilikuwa za Simba ambazo Metacha labda unaweza ukasema alifanya kazi.
Yeah.
Ulikuwa unaona jinsi wanavyoenda Morrison, jinsi alivyokuwa anataka kulazimisha Sako, lakini kiukweli kupata tofauti na Beno.
Yeah.
Kwa mimi Beno ndo alipata kipindi cha kwanza shuti la Aruna nani Darweshi.
Darwesh.
Kipindi cha pili nafikiri mwishoni kabisa 1v1 yeye na Aruna, Simba alibaki mtu mmoja dhidi ya watu wawili wa polisi.
Yeah.
Nafikiri Beno kwangu mimi ndo alifanya saves nyingi sana ambazo pia zilikuwa za hatari.
Yaani kama ile movie iliyozalisha goli la Geita.
Yes, ndio jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo kwa jinsi polisi walivyocheza, wanaweza kaiangalia ile mechi na kusema leo ilikuwa ni siku si ya kuokota alama tatu dhidi ya Simba. Na labda inawezekana kama Simba walikuwa macho yako kwenye Jumapili, sababu hata ukiangalia aina ya kikosi ambacho Pablo alianza nacho, wachezaji wengi sana ambao amewapumzisha. Kwa hiyo inaonekana kama mguu mmoja au akili nyingi ipo Jumapili. Na ameongea, alivyoongea kuhusu miundombinu hapo Pablo, hajaongea tu kuhusu pia tu ni uwanja peke yake, lakini pia ni safari hizo pia, yani kutoka Tanga kwenda tena kwenda Moshi ndani ya siku tatu atakiwa acheze mechi.
Yeah.
Kwa hiyo nao pia akaona kuna namna ni lazima nipumzishe baadhi ya wachezaji kuelekea Jumapili.
Sababu nilikuwa nataka kuja hapo hapo kwenye kikosi. Ukitazama kikosi ambacho kilicheza na US Gendarmerie, Nasir Elfan, unaweza ukasema kwa asilimia kubwa ndio kama kikosi cha kwanza cha Pablo, ukimwacha Chama ambaye hana ruhusa ya kucheza kwenye michuano hii.
Yeah.
Katika mechi ya Coastal Union akabadilisha kikosi, Akaingiza baadhi ya wachezaji na katika mechi ya mwisho ndo akakibadilisha kabisa, kuanzia langoni akianza Beno Kakolanya mpaka kwa kina Muhilu, wakina Wawa, I mean Nyoni, amecheza Gadiel Wawa.
Wawa, Kennedy,
Kulikuwa kuna mabadiliko makubwa sana ya kikosi na mpaka Mzamiru naye akaanza katika kikosi hichi.
Mzamiru.
Erasto.
Kwa huko makini wakati nawataja.
Kweli aisee.
Kwa hivyo ni katika of course ni timu kubwa Simba.
Yeah.
Una wachezaji wengi wa akiba ambao naamini wana uwezo wa kuja kukupa 100% pale unapopata nafasi.
Yeah.
Na sio tu kupata nafasi kwa ajili ya kuipigania timu, lakini pia kupigania nafasi zao, kupigania eneo lao kwamba hii ndo namba yangu sasa bwana, wewe umetoka, mimi nipo.
Yeah.
Of course ndo mazingira kama hayo yametajwa mpaka ya uwanja. Polisi Tanzania, tuangalie strength ya Polisi Tanzania. Of course uwanja tumeshazungumza jinsi ambavyo waliweza kuicontain ile nafasi yao.
Polisi of course wana wachezaji wa pembeni ambao wenye matumizi mazuri sana ya speed na dribbling nzuri, wanaweza kushoot from distance, mfano ni Kasim Haruna, Darwesh Saliboko, lakini huwezi kumwacha top scorer wao Vitalis Mayanga. Amekuwa na season nzuri hapa katikati tu form yake imepotea. Lakini moja ya hatari kubwa sana ya Polisi Tanzania ni wale viungo wao wawili wa chini, Tarik Simba pamoja na Deusdedit Cosmas. Wale ndo mara nyingi huwa wakiwa na mpira wao watapiga mipira mirefu kuelekea mbele, na hata ukiangalia Polisi wanavyoiset timu yao, mara nyingi utaona nyuma kule kuna walinzi wanne, katikati ya kiwanja utakuwa tuna viungo wawili, Tarik Simba na Deusdedit Cosmas, then mawingers wawili na washambuliaji wawili Vitalis na Tarik Simba. Kwa hiyo mara nyingi wale Tarik Kiakala.
No, Tariki Kiakala.
Kwa hiyo Deusdedit na Tarik ndio huwa wanapiga mipira mirefu aidha katikati ya uwanja ama pembeni mwa uwanja kwa wingers wao wawili.
Taxi.
Wakipata mipira ndio watajaribu kukokota na kuingia ndani. Nani Kasim jana alikuwa amefanya hivyo mara nyingi sana. Kilichokuwa kinakosekana kwao ni ule ubora kwenye final third ya Simba. Yaani wakishapata mpira ndani ya penalty area, matumizi yao ya zile nafasi ilikuwa ndogo sana.
Yeah.
Lakini kusema ukweli, hata Polisi wenyewe wanaweza kusema kwamba hii mechi tuli deserve kushinda. Na inawezekana mechi waliocheza jana na Simba imekuwa ni rahisi labda tofauti na Polisi walivyocheza na Prison.
Ndio.
Nasema labda Polisi walivyocheza na Prison ilikuwa ngumu tofauti na jana walivyocheza na Simba, chances zilikuwa nyingi sana. Kwenye 50-50 ulikuwa huoni wachezaji wa Simba akiwa na ile hali ya kujitoa kwamba hii ni 50-50, tuingie hapa tujaribu kuchallenge to win huu mpira. Kulikuwa hakuna hicho kitu kama hicho. Simba baadhi ya chance ambazo wamezipata hawakuzitumia ipasavyo kiasi cha kwamba wasumbue sana walinzi wa Polisi Tanzania. Kwenye kujilinda Simba walikuwa hawajilindi pia vizuri. Eneo la katikati ya uwanja ndo ulikuwa huwezi kabisa kuelewa nini ambacho walikuwa wanajaribu kufanya. At the team Simba ulikuwa huoni plan yao uwanjani ni nini. Kwa hiyo kulikuwa huoni plan, huoni wachezaji wakiwa wanajitoa. Matokeo yake Polisi wakawa wanazipata nafasi. Kuna nafasi ambayo ilimdondokea Vitalis akashindwa kuitumia. Kina Darwesh walipata nafasi, kina Kasim Haruna alizipata nafasi walishindwa kuzitumia. Kwa hiyo moja ya kilio ambacho Polisi watakuwa wanalia sana baada ya kudondosha alama mbili dhidi ya Simba ni kwamba walishindwa kuzitumia nafasi zile ambazo wamezipata. Na Polisi Tanzania sio timu ambayo unaweza kuizoea ikicheza vile. Sijui nini jana ambacho kiliwakuta, lakini Polisi Tanzania ukiwakuta ukicheza nao kama vile wanakufunga. Wamechukua alama 6 hawa kwa Azam. Sio kitu kidogo kuchukua alama 6 kwa Azam.
Sawa, wamechukua alama 6 kwa Azam FC na sio kitu kidogo kuchukua alama 6 kwa Azam FC.
Kwa Azam.